If all mothers could consecrate themselves on the altar of God and could consecrate their offspring to God both before and after it is birth. Kwamba ingekuwa ni dunia gani tungekuwa nayo leo ikiwa wamama wote wangejiweka wakfu wao kwenye madhabahu ya Mungu na waweke wakfu pia watoto wao wanaoenda kuwazaa kabla na baada ya kuwazaa. Yaani dunia ingekuwa ya maajabu sana. Kumaanisha hivi, hii dunia imejaa shida kwa sababu wamama wanaonisikia walizaa watoto bila kujiweka wao wenyewe wakfu na bila kuweka wale watoto nini pia wakfu kabla na baada ya nini ya kuwazaa. Sasa hii inamaanishaje? Hii inamaanishaje? Inaomba tuende kitabu cha Judges. Faster, faster. Judges 13. Judges 13. Judges 13, tuanzie from verse 13 to 14. Je, kunao haja yoyote ya kukuwa makini ya kufanya kujiweka wakfu kabla ya kupata mtoto yeyote na hata baadaye? Kuna manufaa gani? Judges ni mhukumu kama sijakosea, wahukumu ama kitu kama hiyo. Waamuzi. Okay, sawa. Waamuzi 13, 13 to 14. Nasemaje?
13:13. Malaika wa Mungu akamwambia Manoa,
Malaika wa Mungu akaja akamwambia Manoa,
katika hayo yote niliyomwambia
katika hayo yote niliyomwambia. Rose, unasikia vizuri?
huyo mwanamke,
Anayeongea ni nani anaongea?
malaika,
Malaika, sawa? Malaika ndiye anayeongea na Manoa, anamwambia hivi, katika yote niliyomwambia huyo mwanamke fanya nini?
na ajiadhari
Na ajiadhari. Ehe.
asile kitu chochote kitokacho
Asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, na wala asinywe
katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, divai,
divai au mvinyo. Ehe.
wala asile kitu chochote kilicho najisi.
Sasa sikiza vizuri. Huyu anayezungumziwa ni mama aliyeenda kumzaa shujaa katika Biblia anayeitwa Samson. Kabla Samson hajazaliwa, Mungu alimake sure ametuma ujumbe kwa malaika akamwambia, nenda kwa huyo mwanamke ukampatie instructions. Umwambie asijaribu kukunywa chochote kutoka kwa nini? Number 1, mzabibu. Number 2, asijaribu kunywa nini?
Divai
Pombe. Number 3, asinywe chochote, asile chochote ambacho ni nini?
najisi.
Ajiadhari. Sasa swali, kulikuwa na haja ya Mungu kufanya hayo yote kama mambo yanayotendeka kabla mtoto azaliwa hayafai? Kuna haja yoyote? Naomba mnipate vizuri. Unapoona Mungu anatuma malaika kupeleka ujumbe, huo ujumbe unafaa haufai? Ni wa muhimu sio wa muhimu? Kumaanisha kilichokuwa kinatendeka kabla Samson hajazaliwa ni cha muhimu kama kile kinachotendeka baada ya yeye kuzaliwa. Sawa? Ndio maana Mungu ana spend time ya kutuma malaika kumwambia kabla hajazaa mtoto na kabla hajachukua mimba, nenda mwambie mke wa Manoa asije akala kitu chochote nini ambacho ni nini? Ni chafu. Asije akanywa mvinyo wowote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwenye hekima yake, yeye ndiye akaumba wanawake wote, sio? Yeye ndiye akaweka sheria kwenye maumbile. Anajua vizuri sana kinachotendeka kwenye tumbo ya mtoto kinamuadhiri mtoto hata baada ya kuzaliwa. And let me tell you something. Foundation ya watoto wetu tumeiweka kabla hawajazaliwa. Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Wale kule nyuma wanacheza cheza kule nyuma. Faith. Faith, huyu ni Faith ama nani huyu? Huyu. Kumbe si Faith. Huyo. Sasa sikizeni, tusome kitabu cha Adventist Home 255 paragraph 2. Anasema hivi. The effect of prenatal influences Is by many parents looked upon as a matter of little moment. Now, prenatal inamaanisha kitu gani? Prenatal ni mambo yanayotendeka kabla ya kuzaa. So anasema mambo yanayotendeka kabla ya kuzaa na wazazi wengi huwa yanachukuliwa kana kwamba ni mambo yenye nini? Yenye wakati mdogo, yani little moment, sio ya maana. But heaven does not regard it so. Mungu haonagi mambo hivyo. Kwa nini? The message sent by an angel of God and twice given in the most solemn manner show it be deserving of most careful thought. Kwamba Mungu anapotuma malaika kwa Manoa, inaonyesha Mungu anavyochukua jambo hilo kwenye uzito wake, na ni kitu ambacho kinahitaji tukuwe na mawazo sana. Meaning this, kabla sijazaa mtoto na kabla hajaingia duniani, Mama Keranda, yanayotendeka ni mambo muhimu sana. Mungu anayadhamini sana. Okay? Kwa nini? Hiyo hapo mbele inasemaje? Tusome hapo. Well-being ni matuma nini? Well-being ni kitu gani? Well-being ni umanufaa ya watu. Manufaa kweli? Ni faida, kitu kama hiyo, sio? Okay, faida ya watoto inakuwa inaathirika by the habits of the mother, kwamba the well-being ya watoto inaathirika na tabia ya mama. Tabia yake katika mambo yapi? Number one, katika appetite na passion. Appetite ni nini? Uchamulo na mambo ya hisia zake are to be controlled by principle. There is something for her to shun. Kuna kitu yeye anafaa akuwe anakizuia ama kitu cha kung'ang'ana nacho ikiwa atatimiza mpango wa Mungu. Sasa niweze kufafanua. Mama anavyokuwa kabla mtoto hajazaliwa, katika hali ya tamaa ya uchamulo kimdomo, atamaa, appetite, wewe na yeye of course, but sasa hapa tunazungumzia akiwa shakuwa kwenye tumbo ya mama. Appetite ya mama, appetite ya mama na asilia ya mama ya kwenye passion. Passion ni hisia, inaathiri mtoto atakavyokuwa anapozaliwa. Umeelewa vizuri? So ikiwa wewe ulipokuwa mjamzito ulikuwa haukuwa mtu ambaye amekuwa na umakini katika hali ya kula, hivyo hivyo ndivyo ambavyo yeye atakuwa katika appetite. Kama wewe haukuwa umecontrol hisia, hivyo hivyo ndivyo ambavyo naye mtoto ata. Mnanisikia vizuri? Sasa sikizeni. Even before the birth of the child, kabla ya kuzaliwa kwa nani? Kwa mtoto. Preparation should begin, maandalizi yaanze, that will enable it to fight successfully the battle against what? Evil. Kwa hivyo ikiwa unataka kuwezesha mtoto ang'ang'ane na kushinda dhambi, anza maandalizi akiwa wapi? Tumboni. Ndio maana Mungu anatuma malaika ampelekee mke wa Manoa ujumbe kwamba usidhubutu kula kitu kichafu na usidhubutu kufanya kitu gani pia, kunywa nini? Pombe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua ya kwamba yanayotendeka nyuma hapa kabla Samson azaliwe yangeathiri nini? Tabia ya Samson kushinda dhambi baadaye. Okay? Sasa swali, assume Mama Solo, kabla uzae mtoto anapokuwa kwenye tumbo, wewe ulikuwa mtu ambao uko impatient, yaani hauvumilii. Wewe ulikuwa mtu ambaye ni mbinafsi, sawa? Swali, itaathiri mtoto? Itamuaffect mtoto? Sasa sikiza.
Hata kama mtoto hajazaliwa, kabla azaliwe, ikiwa mama alikuwa anapenda kujipenda mwenyewe, ikiwa alikuwa mbinafsi, alikuwa hana subira, na alikuwa anayependa kulazimisha mambo yawe anavyotaka, sawa? Mambo haya, tabia hizi zitaonekana katika tabia ya watoto wake. Wangapi ambao umewahi kaa hivi ukiangalia mtoto wako unajiona kwake? Onije gaki, onije bibi, onije. So meaning this, unavyoona mtoto saa hii ako jinsi ambavyo baba yake na mama yake walikuwa wana behave akiwa kwa tumbo. Hello? So kama mama yake alikuwa anajipenda penda mwenyewe, akizaa kasichana katakuwa hivyo hivyo. Hello? Kama alikuwa ambaye ako impatient, havumilii, atazaa mtoto ambaye yupo hivyo hivyo. Na hiyo ndio itakayokuwa zawadi utakayokuwa umempatia mtoto. Sasa swali jamani, ndugu zangu, ni zawadi zipi ambao mimi na wewe ambao tumezaa leo tumewapea watoto? Ni zawadi zipi ambao tumewapatia? Inawezekana Mama Solo umewapatia ubinafsi, inawezekana nimewapatia ubinafsi, inawezekana wengine wenu Job umepewa watoto, umepatia watoto zawadi ya ulevi because mliwazaa mkiwa mnalewa. That tells you something. Kwamba ukiona mtoto wako amechukua ile barabara uliyoichukua, piga magoti, lia. Because yake itakuwa mbaya zaidi kuliko yako. Do you know why? Kwa sababu ameirithi kutoka kwa baba, ana upungufu zaidi kukuliko. So ukimuona, ni maana tunasema kwamba ufamilia inakufunza kuwa mvumilivu. Ukiona kwa mtoto unasema kwamba ni mimi nilifanya kitu gani? Niliyomridhisha. Kwenye familia zingine leo utagundua mtoto anapenda wasichana sana. Shangaa katoa wapi tabia hii? Kumbe karithi na kutoka kwa nani? Jamani, mnanisikia vizuri? Hello, mmeridhisha watoto nini na mimi nimewaridhisha kitu gani? Makori. Angiko ila bana. That tells you kuzaa is a serious business. Sio kupampu tu. Hello? Yeah, it's serious business. Because kama wewe unamcha Mungu na unamwogopa Mungu, before uzalishe lazima ujue kwamba nimeweka magoti chini, nimemwambia Mungu, jamani, nisamehe dhambi zangu. Na maita bikolie hivyo. Sio? Makori. That is it. So tabia yoyote ambayo tunakuwa nayo kabla ya mtoto kuzaliwa, anakuja kukua nayo baadaye. Unamridhisha. Na ikiwa mama pia amekuwa na tabia tofauti na hiyo ya ubinafsi, tunaambiwa hapa ni mama ambaye yuko kind. Kind ni mkarimu. Gentle. Gentle ni nini? Ni mtu ambaye ni nyenyekevu, okay, sawa. Unselfish, sio mbinafsi. She may give her child these same precious traits of character. Utamridhisha pia mtoto hayo. Onye kwarenge chui karenda ime, atakuwa chui ukiwa duniani. Sawa? Hello? Kama ukitaka samaki saa 6 ya usiku, lazima ichukuliwe na yeye hivyo hivyo. Akizaliwa, akitaka boyfriend saa 6 ya usiku, anatoka hiyo masaa hiyo hiyo, afikiriagi vile uko unafikiria. Omwana oyo achandete. Ndio. Mtu he.
Niko na swali.
Sasa before swali yako. Sasa unasema mtoto anakusumbua, lakini haujapiga magoti ukajiuliza, mimi nimeomba msamaha sababu mimi ndio nilimridhisha hiyo tabia ya kutovumilia. Sasa fikiria hivi, Makori. Anza kupiga mtarubini kwenda nyuma. Wale watoto wako wote wao si wamesha wewe na wajukuu saa hizi, sio? Kisha waangalia pale wote. Unajiona mahali?
Yes.
Yeah. Sasa hiyo ndio before next time umwambie I love you. Kumbuka Makori amesema nini? And let me tell you, let me tell you, Tu ya kukuwa na akili kidogo tu inakusaidia mambo fulani. Unajua kwenye huu umri yangu mimi sio mtu mkubwa sana, ni mtu mdogo kidogo. But nikitembea na wazee na nikizungumza na wazee wakubwa wakongwe tu hivi, huwa ninaona sometimes wana regret wakijiona kwa watoto. Sisi penda mifano baadhi yake. Nimeona wazee wakiangalia mtoto anajiona ndani, ana regret. Because amejizaa. Okay, Emery, yes, endelea.
Nilikuwa nauliza hivi mwalimu.
Yeah.
Sometimes unakuta wanawake wakati ako mjamzito anakula vitu vingi. Wengi wanakunywa mpaka pombe. Automatically akizaa huyo mtoto ni mlevi.
Nitakujibu tu hivi. Yoyote ulichokuwa unakifanya ndani ya tumbo kwa mtoto, chochote, mtoto anapozaliwa anakuwa ameegemea kwa hicho.
Na nikimwombea.
Kumwombea ina shida, utamwombea. Sawa? Kumwombea ina shida, utamwombea. Ya itachukua neema na yeye kuipokea neema imsaidie kusimama kitu gani? Imara. Bila hiyo atarudia historia kamilifu na atazidisha. Hakuna shortcut. It only take grace na yeye aikubali. Nakupenda sana. Nitakuzalia watoto. By the way, do you remember some of us tukiwa ujinga ile ya utotoni unaambia mtu kwamba nitakuzalia mtoto. Nafurahi. Wewe mjinga kwenye akili. Haujui kwamba these are serious business. Wewe mwenyewe wakati unaongea hayo yote ukumbuki kwamba hii ni kitu ambayo ni kubwa sana. Kawaida tu. Wana tu kawaida tu. Okay? Now, the second thing tunafaa tufanye hapa ni kujua hivi. Mtoto anapokuwa kwenye tumbo ya mama yake, mama yake anafaa awe makini na anavyovaa. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu anavyovaa inaathiri damu inayotembea kwa mwili. Na damu inayotembea kwa mwili inaenda kulisha nani? Mtoto. Sawa? So angalia hapa. Wangapi ambao mko na wanawake ambao wanavaa nguo zinazofika hapa? Hapa. Hii ndio nguo anavaa akiwa hapa. Kunyeshe, ikuwe ni jua, na huyo ndio sasa ndio naona kwenye akili ya dunia. Wameweka uya. Unapoona hivi nama. Do you know something? Huo ni ugonjwa. Unajua kwa nini? Sasa niwafunze kidogo sababu kuna watu wanasema kwamba ni vizuri kueducate. Sawa? Kueducate, sawa? So unapovaa nguo inayofika hapa, sawa? By the way, nyinyi nyote ni wazazi ambao mmekomaa. Mtoto ukiwa na baridi, huwa unakusudia kufanya kitu gani? Unaweza toka na mtoto mama yake solo, akiwa amevaa longi, si longi, suruali fupi imefika hapa. Unaweza toka na yeye? Kwa nini?
Sababu baridi itamuingia.
Okay. Wewe nikuulize swali. Saa hizi huyu karembo haka. Hiyo miaka ambayo ako nao saa hii, unaweza toka na yeye saa hii akiwa amevaa kasuruali kamekaa hapa, kunanyesha mvua. Unaweza? Na ukipata huyo kijana mkubwa kwa wapi? Ni huyu hapa. Anaitwa nani huyo? Eh? OCM. Ukipata OCM ametoka na mtoto amevaa nguo kamefika hapa, utamwambia aje? Eh? Mtagombana sana, sio? Kwa nini? Because ana expose mtoto kwa baridi, sio? Uko na akili ya kujua ya kwamba huyu mtoto akitoka kule nje akiwa hivi, hizi sehemu zake zinafanya kitu gani? Zinapigwa na nini? Na upepo, sio? Zinasababisha mwili na kuwa na kasi ya kuchemsha nini? Hiyo damu, sio? Anapata baridi na damu inakuwa na kazi nzito ya kufanya, sio? Sasa swali. Hiyo akili, sikiza, angalia juu mama yake Rose, sikiza. Hiyo akili ya kulea mtoto hivyo imeenda wapi kuvaa nguo wewe mwenyewe? Imeenda wapi? Wewe mwenyewe mbona ufikiri hiyo? Kwamba unavyovaa nguo inayokaa hapa, hapo naweka inakuwa na nini? Baridi, sio? Hiyo baridi ya hapa lazima mishipa ya nje isukumwe wapi? Ndani, sio? Iende kujificha, sio? Na mishipa ya ndani kuja wapi? Nje, ikuwe na joto. Kwa hivyo inamaanisha mwili italazimika kufanya nini? Kuwasha moto yenyewe ndani, sio? Sasa swali, kama uko mjamzito, mtoto kwa tumbo, huyo mtoto atalishwa na damu gani? Eh? Atalishwa na damu gani? Si ni hiyo hiyo? Okay. Mmewahi jiuliza Ilianzaga nguo inayokaa wapi? Hapa, sio? Hapa sio ilianzaga hapo. Ilianzaga wapi? Hapa, sio? Tukazaliwa. Ikasonga wapi? Hapa. Na sisi tukazaa. Ikasonga wapi? Hapa, sio? Na sisi na wale pia wakazaa, ikaenda wapi? Chene. Unajua ni vipi? Ilianza hivi. Wewe ukiwa kwa tumbo mama yako alikulisha damu chafu, sio? Ikiwa wapi? Hapa. So ulipozaliwa ukamwona na yeye anakaa inafaa inakaa ikiwa wapi? Hapo. Wewe ukasongesha wapi? Juu kidogo, sio? Na wewe pia ukazaa. Na yule aliyekuwa anamzaa pia naye akachukua damu chafu, na yeye akazaliwa akaangalia, na yeye akafanya kitu gani? Akasongesha. So nagundua watoto wanalishwa damu chafu kwa tumbo na nani? Na mzazi. So yeye pia inamaanisha afya kimwili, kiakili na kiroho analishwa na uchafu. Kumbuka malaika anamwambia mke wa Manoa asije akala kitu ki. Sasa sikiza, kama mtu hafai kula chakula chafu ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu damu inatengenezwa na ile chakula, sio? Kwa hivyo huyo mtoto kinachoenda kumchafua ni damu, sio? Iliyo nini? Chafu, sio? Sasa wewe ushachafua chakula, umekula chakula nzuri kabisa. Umekula ugali ya mtama ama mkate wa mtama na sukuma wiki ambayo haijapikwa na ile mafuta mingi, sio? Chakula nzuri kabisa, sio? Lakini ishapoingia kwa tumbo, ukaweka miguu nje, ikapigwa na uchafu na baridi ikakuwa chafu. So chakula nzuri ikakuwa nini? Chafu. Akiwa kwa tumbo amekula nini? Chakula chafu. Unazaa mtoto ambaye ukijaribu kumwambia vaa vizuri na kuangalia. Mtu mwingine anasema hiyo ni mambo yako. Kumbe ni mambo yako, kumbe wewe ulianzisha hiyo maneno. Ndio hiyo hapo. Her clothes also demand what? Attention. Care should be taken to protect the body from a sense of what? Chilliness. She should not call vitality unnecessary to the surface. Maanisha afai kuvuta mishipa ya ndani kuja huku nje. Alafu anasema to supply the want of sufficient clothing. Now listen, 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 listen. Sikizeni, sikizeni vizuri Mama Solo. Anytime unavaa nguo inafika hapa, so long as haijafunika hapa, lazima mwili compensate hiyo nguo hujavaa hapa. Umesikiza vizuri? Good. Tutakufa tukiwa wachanga, tutakufa tukiwa young. Ni wangapi ambao wametembea Nairobi? You know, sometimes I wonder, let me tell you something. Sometimes huwa naona huzuni sana because tunakula uchafu, tunakunywa uchafu, tunavuta uchafu, tunavyotembea kwa barabara we don't even care. Siku nyingine kwa Nairobi asubuhi saa 9 hivi, natembea kwa barabara, msichana mweupe amejipaka na mafuta yao yale ya kuweka ngozi inakuwa nyeupe, amevaa nguo ambayo iko hapa. And by the way, nimepigwa na baridi kiwango cha kwamba nimenunua koti ya juu kuvaa. Nimeshuka kwa gari, upepo imenipiga, baridi ya asubuhi imenipiga sawa sawa, niko na koti, sinasikia siko sawa. Nikanunua koti nyingine, nikafanya nini? Nikavaa. Ndio hiyo masaa msichana anapita amevaa kanguo kamefika hapa. Sasa nikajiuliza, huyu mtu mwili wake tena miaka ngapi? Akili inakuambia kuna baridi, urembo inakuambia ng'ang'ana. Okay? So always, always, always you will compensate for it. Yaani kumaanisha utailipa. Anytime, sikiza vizuri. Anytime. Sasa sikizeni, niweze kuwafunza because those are hizi ndo maana. Please, eh? Simama tu vizuri. Good. Anytime your child akitoka akiwa hivi, you are killing your own child. Unaua mtoto wako mwenyewe. Anytime akitoka akiwa hivi. Do you know why? Because these things are called soft cow balls. Ni cow what? Cow what? Cow muscles. Zinaitwa cow muscles kwa Kiingereza. Hizi vitu vinavyotembea hapa, kuna mishipa ya damu aina mbili. Ya kwanza juu, ya pili ndani. So akiwa amekaa hivi, mwili inajua ya kwamba kuna mahali blood haizunguki inavyostahili, ni baridi, sawa? Kile ambacho itafanya mishipa ya nje itasukuma wapi?
Ndani. Na mishipa ya ndani isukume wapi? Nje. Kumaanisha mwili italazimika kucompensate kuweka hii sehemu ikuwe nini? Joto. Sawa? You will pay for it in sickness, kwa magonjwa. Utailipa baadaye. Sawa? Weka wakuwa warembo kabisa. Utawachangia kwa kupeleka hospitali. Sawa? Kaa chini. Umesikia vizuri? You will pay for it. Umesikia vizuri? Navalisha mtoto kama shosho. Huyu mtoto si mtoto mdogo, mvalishe nguo vizuri. Akae mambo anakaa wapi? You will pay for it. Nisikize vizuri, nirudie tena. You will do what? You pay for it. Na kwanza vitu vya sisi, afadhali akina mama yangu ambao wamekaa miaka nyingi, akina gogo, at least sisi tuko na maisha mengine ambao angalau kwa afadhali. Sisi wengine sasa hizi tunazaa kina Blessed wakiwa na magonjwa ya kwetu. Na tunakula uchafu na mavaksini nyingi uchafu mpaka za ng'ombe zimeingia. Mtakaa hospitali, my friend. Mtakaa hospitali for some long. Lakini anachandika. Kumbe ni wewe unaua watoto. Just clothe your children. Learn kufunika nini? Watoto. Na wacha kungoja wakiwa wakubwa ndio wafunike. Wajifunike wakiwa wapi? Matumbo. So, hii mambo ya kufunika miguu sio kwa minajili ya Mungu. Mungu hana business kwani hakujui, si ndiye aliyekuumba? Yeah. Mungu hana business ya kufunika mwili, sio kwa manufaa yake, ni kwa manufaa ya afya yako mwenyewe. I think labda tunafaa tufanye funzo la dressing kwa Waadventista.
Mwalimu,
Yes.
sasa hii mbona nimeona umezungumzia msichana, lakini vijana
Oh, this is simple. Let me tell you. Common sense, common sense. Kitambo, by the way, kitambo. Hakuna mwanaume ambaye ungempata anatembea na nini? Kitambo, that's obvious. Unaelewa? Problem ilikuwa wapi? Kwa wasichana, sawa? But today imekuwa tamaduni pia sisi tumeweza kufanya nini? Tumeweza kuvaa suruali inafika hapo, sawa? Principle ni moja, sawa? Principle ni moja. The moment this place imefika hapa, hii iko wapi? Iko nje. Msichana kijana lazima iwashwe nini? Moto na damu yenyewe. Hiyo damu itakuwa chafu, itakuwa imepatia kazi mwili kazi ngumu na itakupatia magonjwa baadaye, including asthma, pressure itakuwa hapo. Sawa? Mmenisikia vizuri?
Lakini mwalimu, mbona akienda shule akiwa amevaa?
Yes. Mambo ya shule sasa, ukishafika hapo unajua unaingia topic nyingine. Kuna shule ya Kiadventista sasa. Sasa tunaenda hiyo ni kwingine sasa. So wewe ukiwa unapeleka mtoto mahali ambapo lazima avae hizo vitu vinavyokaa hivyo na anaamka saa 12 asubuhi akiwa amevaa hizo short. Hiyo ni system nyingine tofauti sana ya shetani. Hiyo ni tofauti kabisa. Tuachane nayo.
Hata shule wanakata. Shule wanakata.
Mambo ya shule achana nayo. Hiyo ni topic nyingine tofauti sana. Tukienda hapo tunaenda kubomoa, tunaenda kufungua shimo ambayo hamtayaweza. For now hiyo ndio principle ya nini? Ya afya. Sawa?
Sawa.
Okay. So tushakubaliana ya kwamba mama akuwe careful na anavyokaa kihali ya tabia kabla apate mtoto. Kama wewe ni mbinafsi, hivyo hivyo ndiye anavyovaa nini? Atakavyokuwa. Sawa? Kama wewe utakuwa mtu ambaye unapenda kufurahia na watu na kukuwa na mtu ambaye ni kind, mwenye subira kwa watu, hivyo hivyo ndivyo ambavyo. Okay. Na kitu kingine, lazima kukuwe na umakini wa mazingira ya mama anapokuwa mjamzito. Mazingira yake yawe yale yanayofanya mama awe na furaha na kukuwa na raha. Pleasant and happy environment. Yaani akuwe na mazingira ambayo ni ya furaha. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu hii, now any moment asubuhi mwalimu alipokuwa anazungumza kuhusu mambo ya kukasirika, anasema ya kwamba kuna watu wakikasirika mpaka uso unafanya nini? Unakuwa black, sio? By the way, sidhani kama alikuwa anaongeza chumvi, ni kweli. Yaani mtu akikasirika hadi anakuwa sura inageuka inakuwa kama nyeusi kidogo, sio? Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati wowote ambao mtu amekasirika, inafanya mwili inaweka kemikali chafu kwa mwili. Sawa? Na mtu akiwa amekasirika pia, damu ikiwa imekuwa chafu inagandana, sawa? Damu ikigandana, wangapi ambao wameona maiti? Wangapi ambao wameona maiti? Yanakuwa namna gani? Kala gani? Nyeusi. Kwa nini?
Damu haipo, damu yenye uhai moto haitembei. And by the way, ukikata ngozi yako ama ukijikata kidogo, alafu ugundue damu inayotoka ni damu nyeusi na wala sio nyekundu kabisa, damu yako ni chafu. Umeelewa vizuri? Ukijikata kibahati mbaya, ukikata sukuma, alafu damu yako toka nyeusi, damu yako ni chafu. Damu inafaa ikuwe nyekundu, sawa? So maiti kwa jeneza ni nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu haina damu, imegandana, sawa? So mtu yeyote akiwa anakasirika, kwa mfano, au kwenye mazingira ya huzuni, huwa unapata damu yake imegandana, kumaanisha damu inayotembea kwa mwili ni chafu, sawa? Huyo mtoto kwa tumbo hivyo hivyo anakuja kitu gani? Damu gani? Chafu. That's why ni vibaya umempatia mwanamke ujauzito na unaingia kwa nyumba ukigombana every time. Sio, unaelewa vizuri? Kuna wanaume ambao wamespecialize, wakiingia kwa boma ni vita tu. Yeye ameenda amekunywa chang'aa yake kule Lolgorian, akiingia kwa nyumba ni kuvuruga familia. Utazaa watoto ambao wanaishi na huzuni. Unaangalia mtoto, unamwangalia hivi, hasmailigi. Anakupatia ile look ya like wewe mbona anachekesha? Akuangalia tu hivi. Kwa nini? Akiwa tumboni alizaliwa kwenye mazingira ya nini? Yaliyo na ubaridi baridi hivyo, sawa? Kwa hivyo ni wajibu wa mzee wa familia na baba wa familia, anaye wajibu ambao anayewajibika kufanya mama mzigo wake nyumbani ukuwe mwepesi, sawa? Inawezekana mzee labda hana uwezo mwingi, lakini awajibike kwa uwezo wake, afanye mzigo wa maisha ukuwe laini kwa nani? Kwa mke wake, sawa? Na imfanye huyo mwanamume ajifunze kukuwa na heshima, courteous, kukuwa na mtu ambaye ni kind, ambaye yuko tender, tena ni mtu ambaye ana ile hali ya fadhili, mtu ambaye ako mpole, ambaye yuko makini na mahitaji ya mke wake. And by the way, kwani huyo mtoto ambaye amezaa ni wa nani? Ni wa nani? Ni wa huyo mama? Ni wa nani? And by the way, mkikaa kwenye ile baraza ya kuzungumzia ng'ombe, nani hukaa huko? Wazee, sio? Aliyebeba anakaaga hapo? Hapana, sio? Kwa hivyo kama unaenda kujivunia kuongelea ng'ombe za huyo mwanamke ambao unaenda kuuza kwa mwanamume mwingine, anza kuwajibika akiwa na kwenye tumbo ya mama yake, shughulikia mama yake ndiposa upate mtoto ambaye anaishi na furaha, sio? Lakini siku ya leo unagundua mzee anazalisha mwanamke mtoto, anampatia mimba, hamshughulikii kwa nyumba, amechoka, hata wengine hawapikagi. Ni taboo kwenye culture kupika. Kuna taboo zingine za upuzi tu. Mama ameshachoka, anajikokota huku kwa kona huku, hawezi pika. So inakulazimisha ufanye kitu gani? Hawezi pika. Kuna watu hawezi pika kabisa. Kwanza mtu wa rika akikupata ukipika, hiyo ni kesi unaenda kujibu. Lakini ni wewe uliweka hiyo mimba hapo, ashachoka, hawezi pika. Na huwezi msaidia jamani, ndiposa kufanya maisha yakakuwa nini? Rahisi kwake. Anasema, naomba msikize sentensi hii, hii ilinihuzunisha sana sentensi hii. Sikiza vizuri sana. Not half the care is taken of some women while they are bearing children that is taken of animals in the stable. Sasa sikiza vizuri. Anasema sio nusu ya kushughulikia wanawake walio wajawazito, walio na watoto, nusu ya shughuli inayoshughulikiwa kwa wanyama walio malishoni. Sio kama umeelewa vizuri? Yaani wanawake wanavyoshughulikiwa leo kwenye maboma zetu, nusu ya tunavyoshughulikia ng'ombe haijafika. Mnanielewa? Mnatafuta lugha nyingine. Mnanielewa? Yaani nusu ya vile ambavyo mzee anashughulikia ng'ombe, nusu anavyoshughulikia ng'ombe haijafika nusu anavyoshughulikia mke wake akiwa mjamzito. Mama Salome, umenielewa vizuri? Kumaanisha kuna watu wanaoenzi na kuheshimu ng'ombe kuliko mwanamke ambaye ako mjamzito na mimba ni yake. Mmenipata vizuri? Ako na umakini ya kwenda kutafutia ng'ombe ikunywe maji, na anakuuliza tu, imekunywa maji? Sio? Imeshiba? Lakini swali ni hili, ulipokuwa unamuuliza ng'ombe imeshiba, ulikumbuka swali la kwanza ilikuwa ni kwamba, je, leo ulishiba? Eh? Before muulize, hiyo ng'ombe ulipeleka kwa maji ikaoga, yaani ikakunywa maji jamani, sio kuoga. Hiyo ng'ombe imekunywa maji leo?
Leo umekumbuka kumuuliza hivi, mke wangu, leo umeoga ama nikupashie moto maji ukaoge? Kumaanisha hivi, anasema nusu ya jinsi tunavyoshughulikia mifugo, wanawake hawajapokea huduma hiyo. Kumaanisha tumeheshimu wanyama kuliko nani? Kumaanisha hivi, wanaume wote wanaonisikia, walio hapa na walio nje, ukiweka mimba pia chukua wajibu wa nini? Wa kushughulikia hiyo mimba, sawa? Sio unaweka, unatembea tu, anayebeba mzigo tangu wa mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 9 ni mama. Haujui mzigo ni mzito kiasi gani. Na ukienda kwenye wazee unajipiga kifua nje nani watu muana. Na haujui expense ya huyo mtoto ni gani. Kwa hivyo mazingira ya mzazi aliye mjamzito yanafaa yakuwa ni mazingira ya furaha. Usije ukapata mke wako kwa mjamzito alafu umemweka mazingira ambayo ni ya huzuni, anahuzunika, ako na mzigo tumboni na bado ako na huzuni kwenye kichwa. Sasa swali, huyo mtoto akizaliwa anakaa mtoto namna gani sasa? Mama amebeba mzigo wa kitumbo na unamletea mzigo mwingine wa stress kwa kichwa. Sasa swali, huyo mtoto atakuwa namna gani? Yeah? By the way, wangapi ambao umeona watoto ambao unapata mtoto ukiona kwa barabara ukimwangalia hivi unaona kama anasumbuka. Na ako sawa? Mnanielewa? Wangapi ambao unatembea kwa barabara tu hivi unapata kijana fulani ama msichana fulani ukimwangalia hivi unaona kama ni huzuni analia. Ako sawa, lakini wewe ukimwangalia ako kwenye ile posture ya kana kwamba ni mtu ambaye ameteswa nyumbani, sio? So mpaka unamuonea huruma, unaenda kusema baba yako, mtoto ana shida. Baba anakuambia hapana, huyu anakuaga hivyo. No, hakuna mtu yeyote ambaye Mungu aliwahi muumba akionekana sura ni mtu wa mateso. Hamna. Ni kumaanisha mama yake aliteseka akiwa wapi? Amembeba, sio? So na yeye akaingia duniani anajua ni dunia ya nini? Ya mateso, sio? So sometimes kuna mtu kuja sio hiyo tu pekee. Wangapi ambao wameona mwanamke mzima kabisa, ukimwangalia hivi, mwanamke anakuwa sawa. Anakuwa tu amenyamaza tu. Unashangaa, yaani lakini mpaka unaogopa kumuongelesha. Unaona kama ukimuongelesha unamkosea, sio? Kumbe imeanzia wapi? Kwa tumbo. Baba yake alikuwa anasumbua mama yake akiwa mjamzito. Kwa hivyo ni mama ambaye amekuwa mtu mzima, lakini aliridhishwa maisha ya huzuni akiwa wapi? Tumbo ya mama yake. Kwa hivyo tukuwe na umakini wa mazingira ambao tunaweka mama akiwa mjamzito. So meaning this, Edison kwa mfano, wewe ukiwa na mwanamke, Gravin ukiwa na mwanamke na probably amekuwa mjamzito na kwenu hakuna peace, hakuna nini? Baba ni mlevi ama mama ni mtu ambaye anapenda kugombana. Wewe kama mwanamume uko na responsibility ya kuondoa mke wapi? Hapo umpeleke mahali ambapo atafanya nini? Atakaa na amani akufungulie mtoto, sio? Inaonyesha unamjali pia. Sasa wewe unakaa kwa nyumba ambayo mama anagombana, baba anagombana. Sasa huyo mwanamke akizaa mtoto na jamani akawa mtu wa huzuni tu. Hata angempea jina huzuni kama Mswahili. Now, naomba tukue makini na sentensi hii. Kila mwanamke ambaye anakaribia kuwa mama, haijalishi mazingira yake ni yapi, inampasa akuwe akibidisha kukuwa mtu mwenye furaha, akiwa amechangamka na mtu wa kuridhika na hali ya maisha jinsi ilivyo, akijua ya kwamba matokeo haya, samahani, effort hizi, nini hiyo? Efforts. Juhudi hizi zake zitamlipa mara 10. Sikizeni vizuri. Itamlipa mara 10 katika mwili, tabia na muonekano wa mtoto ambaye atakayezaa. Naomba nirudie. Mwanamke yeyote bila kuangalia mazingira, akiwa mjamzito, anafaa ajishughulishe na akuwe na bidii ya kuwa na furaha, amechangamka na wakuwa wa kuridhika, kwa sababu juhudi hiyo italipwa mara ngapi? 10 kwa tabia ya mtoto atakayezaa na muonekano wa mwili wa mtoto atakayezaa. Hello? Acha nizime hii kidogo. Ukipata kwa mfano yuko pale kwa nyumba atasikia.
Ukipata kwa mfano Esther anapenda kucheka cheka, anacheka cheka ovyo. Sometimes anacheka vitu ambavyo hata huoni reason anacheka. Sawa? Inamaanisha mama yake akiwa mjamzito alikuwa anacheka cheka hivyo. Unaelewa vizuri? Wewe angalia ana naye. Anapenda kucheka cheka cheka ovyo, sio? Kwa nini? Mama yake hivyo ndivyo alivyokuwa kwa tumbo, anacheka cheka tu hivyo. Sio? Huwezi jua wakati ambapo Esther anakuambia kitu serious na ambaye akwambia serious. Why? Akikwambia zote anafanya nini? Anacheka. Now that tells us, inakupatia secret. Ikiwa mama unatamani uzae watoto wenye furaha akiwa kwa tumbo, be happy. Just be what? Be happy. Utazaa mtoto ambaye yuko nini? Happy. Hata kama kuna shida, wewe jaribu kuwa nini? Happy. Kama unahitaji mtoto ambaye atakuwa ambaye amekaa na maisha ya kuridhika, ambaye hanunguniki, just kuwa hivyo. Hata kama mazingira hayaruhusu, just be that. Utazaa mtoto ambaye anakuwa furaha tu. By the way, unajua kuna wanawake ambao anapitia shida kwa nyumba lakini huwezi jua. Hawa ana smile. Wapo wengi sana. Kuna wengine ambao ana smile kabisa kabisa kabisa, lakini kwa nyumba ni mataabu na shida bin mashughuli za maisha. Sawa? Lakini hapa nje ni nini? Furaha tu. Kwa nini? Kwa sababu yeye tangu akiwa utotoni alirithishwa kitu gani? Furaha, kusmile. And some of us, for example, mimi nikijiongelea, mimi kusmile ilikuwa kazi sana. Kusmile, hata smile kama meno nje. Hiyo sio kitu ambacho nilikuwa najua kufanya. Mimi nilikuwa mtu wa ile anakuangalia hivi. Kwa very serious. Ilibidi nikiwa shule chuo kikuu university, ilibidi marafiki nilazimisha kwanza kusmile. Hey bwana Wycliffe, don't be serious for life. Unaambiwa unachokozwa, but no smile. Because mimi najua life is serious business. Si kama naelewa vizuri. So kusmile haikukuwa nini? Haikukuwa kitu changu, sawa? So mimi nilikuwa mtu ule wa serious, sawa? Niko focused. So inamaanisha kulingana unavyoishi na mtoto na anavyokuwa tumboni, anakuja kukua hivyo hivyo hivyo. So unapokuja baadaye hapa kanisani kwa mfano, unakuja kuambiwa na Everin kwamba tusiwe watu ambao tunatembea tukiwa tunaonyesha tukiwa na huzuni. Pole. Kwa mfano asubuhi tunazungumza kwamba tusiwe watu ambao tunapatia watu uso wa huzuni. Anashangaa kwani Ukristo ni mzigo, sio? Acha nikwambie, kuna baadhi yetu wale ambao tunajua kusmile. Unafikiria kwamba ni mzigo? Hapana. Kawaida yetu ni kwamba tulikuwa maisha ambayo ilikuwa gani? Very serious, sawa? So kumbe sasa wengine wanaanza kujifunza kwamba maisha unaweza jiruhusu kuwe free, unaweza smile. Sawa? Kwa sababu labda nikiwa kwa tumbo mama alikuwa hivyo au ni hivyo. Hello. Now, principle nyingine ya kuangalia, principle ya chakula. Na wangapi ambao mlipokuwa mjamzito ulikuwa unasikia kukula samaki na ipo kwa nyumba? Inua mkono nione. Oh yeah. So kama haipo mlikuwa mnafanyaje?
Naenda nasimama penye kuna mama alikuwa anapika hapo Kilgoris. Sikia tu harufu yake alafu
Unashika unarudi. Mama Sona anasema kwamba yeye alikuwa anasimama kwa mtu ambaye anapika na ikishaingia basi anatosheka. Sawa, wewe unafanyaje?
Kwa hiyo mtoto nilikuwa nakula peke yake.
So kama hakuna samaki unafanyaje sasa?
Kelele.
Kelele kwa nyumba.
Itabidi nitume mtu mwingine aniletee sasa.
Okay. Now, kuna tamaduni ambao nilikuwa nikisikia, nashukuru Mungu sijaipitia, kwamba mwanamke anaweza kuwa na tamaa ya kitu na hakuna kitu kingine ambacho ataridhika isipokuwa hicho. Kwa hivyo hata ikiwa ni usiku lazima ufanye nini? Tafute. Wangapi wazee mlipitia hiyo maisha? Mkungu wewe kulia ngoko. Wangapi mmepitia hiyo kitu? Nga. Leo mwana musabe musabalike na. I thank God mimi sijapitia hiyo kwenye hiyo ujauzito mbili sijaipitia. But let me tell you something. Wakati mwingine ni kwa sababu ya tamaduni. Na hiyo tamaduni imetufanya tukue na tabia iliyo hivyo. Kwa nini?
Mama ambaye amekuwa akila vizuri chakula chenye afya ambacho kuna rutuba inayotosha, hawezi kuwa na uche wa chakula, craving for food. Hata kuwa na kula kwa sababu anaongozwa na nini? Craving. Unapokuwa na craving ya kitu, inamaanisha kuna kitu imekosa wapi? Kwa mwili, sio? Labda madini yamekosa. Kwa hivyo mwili itaweka harufu ya kitu kana kwamba ndio unaohitaji, lakini ukweli ni kwamba hauhitaji hiyo, unahitaji madini fulani. So wakati mwingine watu wamekuwa wakisema hivi kwamba mama akiitisha kitu akiwa mjamzito, fanya nini? Mpe. Si kweli, si kweli. Lakini wakati huo huo kuna kitu kingine cha kuwa makini. Mama anapokuwa mjamzito, ni kweli anahitaji chakula mara mbili, kwa sababu anakula kwa niaba yake na nani? Na kiumbe kingine, sio? Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba uende kulingana anavyoongozwa na tamaa. Inamaanisha mpe cha kutosha, lakini naye pia sio wa kuongozwa na nini? Na tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa atakuwa anaongozwa na tamaa, wakati mwingine tamaa hudanganya, na ukiruhusu tamaa iongoze, then huyo mtoto akiwa tumboni ameanza kuiga tabia ya kuongozwa na tamaa. So atazaliwa na baadaye yeye pia ataanza kuongozwa na tamaa. Sasa sikiza vizuri, wewe uliongozwa na tamaa ya chakula. Swali ni hili, kuna aina ngapi ya tamaa duniani? Mingi. Kuna tamaa ya nini? Ya macho. Kuna tamaa ya nini? Ya mwili. Kuna tamaa ya chakula, sio? Kwa hivyo ulipoweka msingi wa kuongozwa na tamaa, mtoto akiwa tumboni, yeye akizaliwa ataenda zaidi ya tamaa ya chakula. Ni mtu atakaye anaongozwa na tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Akiona msichana hawezi funga macho, lazima apite na yeye. Kwa nini? Mamake tumboni alikuwa anaongozwa na tamaa hivyo hivyo. Hello? So kumaanisha hivi, ikiwa unahitaji mtoto akuje kuwa mtu mshindi wa tamaa aina yoyote, mke akiwa mjamzito ajifunze kushinda nini? Tamaa. Kumaanisha hivi, si kweli mke akitamani pombe, anatamani pombe, sasa umpe pombe anywe. Ikiwa tamaa imeingia ambayo inaenda kinyume na kanuni na msingi, then unafaa upeane ama unasema hapana, hii si kulingana na kanuni. Mama mwenyewe anafaa ajizuie kwamba aje, hii tamaa kinachoombwa hakiambatani na nini? Na msingi wa maisha yangu, sio? Kwa hivyo asirishe tamaa, arishe mwili, sawa? Kumaanisha ile tamaa ambayo mtoto angerithi tumboni hata irithi. Sasa sikiza, nimesema hivi. Angalia hapa. Kuna uwezekano baadhi zetu tumezaliwa na wazazi ambao ni walevi, sio? So kumaanisha ijapokuwa mimi si mlevi, inaweza kuwa kwamba niko na chembe chembe za ulevi ndani ya maisha, sio? Nikipata mwanamke nimpatie ujauzito, sawa? Yule mtoto atakuwa tumbo ya yule mama. Je, atakuwa amerithi chembe chembe za ulevi kutoka kwangu? Okay. So yuko kwenye tumbo, sawa? Ameomba pombe Esther. So Esther mpe pombe. Mtoto ameitisha nini? Pombe. So mpe. Akimpea pombe, amekuza nini? Ile tamaa ambayo ameirithi kutoka kwangu. Akizaliwa itakuwa ni rahisi yeye kukunywa. Sawa? Kwa hivyo mtu hafai kuongozwa na tamaa, anafaa aongozwe na kanuni. Sawa? Kwa hivyo mama anafaa aepuke chochote, kwa mfano wa vyakula ambavyo vinaenda kusababisha akue na nguvu zilizopungua kwenye akili na mwili. Sawa? By the command of God himself, she is placed under most solemn obligation to exercise self control. Sasa sikizeni jamani, Msijaribu kuambia mtoto ajifanye nini? Wewe mnawaambiaga aje wakifika adolescence? Ajicontrol. Sasa huwezi kumwambia ajicontrol na yeye akiwa kwa tumbo alikuwa na control. Eh? Hello? Ngakirende ngena ngora. Sasa swali, wewe akiwa kwa tumbo ulikuwa unaenda kwa pole pole? Akikwambia nipe samaki ndio nampatia. Hata kama ni saa 5 usiku. Mzee mmoja akaniambia siku fulani, I think alikuwa anahubiri mahali fulani Mombasa. Anasema siku moja mke wake alikuwa na tamaa ya kula samaki fulani. Na hiyo samaki ilikuwa inapatikana mahali moja tu, mahali chafu kabisa, ilikuwa inapatikana mahali moja chafu kabisa Nairobi. Na ilikuwa usiku katikati. Ikabidi aende ang'ang'ane kutafuta hiyo samaki, akaenda akaipata. Kufika kwa nyumba, ishanitoka. Umeenda umejihatarisha, umehatarisha maisha yako usiku kutafuta samaki, umefika nao kwa nyumba sema umechelewa. Sawa? So ikiwa hautakuwa unaongozwa na kanuni, huyo mtoto pia akishazaliwa na yeye hataongozwa na nini? Na kanuni. Kwani ni wangapi ambao wameacha kula nyama lakini akiwa mjamzito anaomba nyama kabisa? Wanasema sababu wanatumia mtoto kama sababu sasa. Umwana sababu. Unaomba solioka, sio? Sasa sikiza. Kwani huyo mtoto akizaliwa, yeye hakuji kuambiwa kwamba nyama ni mbaya? Anaanza kuambiwa, sio? So kama ameitisha kiwa kwa tumbo, unafaa umwambie aje? Ni mbaya, sio? Kutumia self control. Haya, kama ni pombe, wewe umeambiwa pombe ni mbaya, umeacha kunywa pombe. Sasa ameingia kwa tumbo mtoto, ameitisha pombe, unampa pombe? Hapana, unasema hapana, hiyo ni nini? Hiyo ni mbaya. Unaanza kujinyima, inamsaidia mtoto akizaliwa kujua kwamba duniani sio kila kitu unayotamani lazima ufanye nini? Ukipate. Okay. Wangapi ambao wamewahi jua ya kwamba kuna watoto ambao tumezaa wakiwa na magonjwa kwa sababu ya chakula ambacho tumekuwa tukikula kabla wazaliwe? Watu wamezaa watoto walio na magonjwa kwa sababu ya vile walivyokuwa wanavyokula mtoto akiwa tumboni. Alafu mtoto akishazaliwa ako na upungufu fulani, unasema namna gani? Ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu ina nini? Unasema aje?
Kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu ina nini? Haina makosa, sio? Kazi ya Mungu haina makosa, kumbe ni wewe kula vibaya. Ndio hiyo hapo. CD, unaposoma CD inamaanisha Council on what? On Diet. Inasema watoto walio wagonjwa huwa wanazaliwa kwa sababu ya ucha mulo wa wazazi wao. Hello? Kwa hivyo sio wakati wote mtoto amezaliwa unasema ni kazi ya Mungu. Hakuna kazi ya Mungu ambayo imepungua. Ni kweli kabisa. Na ukiona upungufu ni upungufu, sio kitu kingine, ni upungufu. Sawa? Kwa hivyo kuna watoto ambao wamezaliwa kwa sababu ya tabia ya wazazi wao ya kutokuwa na control ya chakula. Wangapi ambao wamezaa watoto ambao wamepungukiwa na viungo vya mwili kwa sababu ya ulevi wa mama yake? Ni wangapi ambao wamezaa watoto ambao wamepungukiwa na wakati huo huo ni kwa sababu ya ulevi wa baba yake? The system did not demand variety of food upon which the mind dwelt. Kwamba mwili haiko inahitaji aina ya chakula ambayo akili ilikuwa ifanya nini? Imekuwa ikifikiria. Na makosa ni kwamba watu wengi hufikiria ya kwamba kama akili inahitaji pia tumbo inafanya nini? Inahitaji. Ndio anavyosema hivi. Anasema kwamba hii ni kosa sana. Anasema imagination haifai kuongoza na kucontrol kile ambacho mwili inachohitaji. Kwa hivyo ukikaa hivi kwa mfano, umeimagine unahitaji nyama. Na hiyo wakati labda unahitaji sukuma. Yaani sikiza hivi, mwili unahitaji matunda. Lakini kwenye akili unaimagine unataka nini? Nyama. Sasa sikiza vizuri. Imagination ni kitu tofauti na mahitaji ya mwili. Kuna uwezekano mwili inahitaji matunda kwa maana inahitaji vitamins, sio? Lakini akili itakuambia inahitaji nini? Samaki, sawa? Kwa hivyo unafaa ujue ni nini ambao mwili inahitaji na wala sio ni nini ninacho imagine kwenye kichwa yangu. Naomba tusome hiyo iliyo hapa chini.
Those who allow taste to rule will suffer the penalty of transgression, of transgressing the law of their what? Sikizeni vizuri. Wanaoruhusu nini iongoze? Tamaa iongoze, wataugua na watateseka kwa adhabu ya kuvunja sheria za nini? Za maumbile yao. Alafu anasema, and the matter does not end here. Na jambo hili haliishi hapo. The innocent, sikiza vizuri, the innocent offspring also will do what? Will be sufferers. Na wale wanaozaliwa pia watakuwa ni watesekaji pia. So wangapi ambao mmezaa watoto ambao wanateseka na magonjwa ya asma, magonjwa ya vitu vingine vya ajabu ajabu, kumbe nyinyi ndio mama mwawaridhisha. Utailipa mwenyewe, na pia mtoto pia anayezaliwa, Daniel, ulienda wapi tayari? Ushapotea. Na yeye mtoto ambaye anayezaliwa pia hivyo hivyo, anazaliwa mtoto ambaye anakuja kuteseka pia duniani. Napoenda kumalizia, kitu kingine tunafaa kukuwa makini nacho ni kazi. Tunaambiwa kwenye kitabu kinachoitwa SD. SD ni nimeshawaambia ni Council on what? On Diet. 229 paragraph 3 anasema ni kosa kwa wakati mwingi inayofanywa wakati ambapo haijawekwa tofauti ya mwanamke kabla ya kukuwa mjamzito na baada ya kukuwa mjamzito. Ni kosa sana. Wakati huu anapokuwa mjamzito, the period, the labor of the mother should be lightened. Great changes are going on in her system. Kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito, kuna mabadiliko mengi yanafanya nini? Yanatokea ndani ya mwili wake. Kunafaa kukuwa na tofauti ya alivyokuwa kabla ya kuwa mjamzito na anapokuwa nini? Mjamzito. Kumaanisha hivi, kama wewe ni mzee, tumesema hivi, kama umemtia mama mimba, nitumie lugha hiyo, na wewe wajibika kubeba mimba hiyo. Kivipi? Saidiana wapi? Kwenye majukumu ya nyumbani. Usikusudie ukifikiria ya kwamba yule yule mama uliyemzaa akiwa kijana kule kwa barabara anakimbia, anaweka maji kwa kichwa, analeta kwa nyumba, anapasua kuni. And by the way, kuna wanawake ambao wanapasua kuni, sio? Ama hawapo? Wengine wengi kwenye makaa, sio? Kwenye makaa unashangaa. Yeah? Kwani hapa juu hakuna wanawake kwenye makaa hapa juu? Hapo. Watu wanapiga kazi kabisa. Wewe unafikiria kwamba yule mwanamke uliyompata kabla hana mtoto ndio huyo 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 ambaye kwa mjamzito. Haujui saa hii ashakuwa na mabadiliko mengi ndani ya mwili, anahitaji kuondolewa mzigo mwingine. Sawa? Jamani, hapo kusema hivi, sio dhambi mbele ya Mungu kumsaidia mwanamke wako ambaye ameshabeba mimba kufanya kazi zingine nyumbani. Sio dhambi. Baadhi yetu tunataka hata vyombo, sawa? Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hivyo sio mbaya. Kwa hivyo usifungwe na tamaduni ya kwamba hawezi pikia mke. Kuna wengine wataenda leba wakipika. Unamwambia naumwa, anakuambia nipikie kwanza ugali. Ama sio? Eh? Kwa hivyo si dhambi kumsaidia anapokuwa amebeba mzigo mwingine, sababu amebebea mzigo wewe pia. Kwa hivyo na wewe msaidie kupunguza nini? Mizigo mingine. Kwa hivyo tuweke tofauti, mama akiwa mjamzito anahitaji kupunguziwa nini? Mizigo. Na mizigo hiyo tunayozungumzia ni mizigo ya kazi. Leo hii najua kuna uwezekano watu wengine kama nyinyi mko hapa, kwa mjamzito anapiga kazi kabisa, kibarua uko hapo na piga kabisa, sio? Piga kabisa kibarua. Oh, Mungu mwate chuma. Eh? Amoka na job. Kuna kazi ni moja ambayo wanasema Mungu mwate karagita. Si karagita, ni shida tu, ni matatizo. Ndio mlazimisha fanya nini? Afanye. Anapiga hesabu za nikikaa hakuna suluhisho. Lakini kama angepata mwanaume ambaye angechukua wajibu huo, mwili ingekuwa inamwambia kaa, fanya nini? Pumzika. Sio? Kuna wengine hata wiki mbili hazijaisha ashaingia kibarua. Jamani, 2 weeks.
Eh? Ama hizo ni mingi? Ai, ai, ai. Yaani hizo ni nyingi wa Masoro, hizo ni nyingi sana. Na hiyo masaa Daniel uko wapi? Hiyo masaa uko wapi?
Ni wakale.
Ah. Anyoro mwisi nyumba. Sio? Lakini hapo huyu aliyebeba miezi 9 hata nafasi ya kupumzika mwezi mmoja hajafanya nini? Hajapata. Na kwanza hiyo miezi 6 sio kwamba alikuwa anabeba tu huyo mtoto, pia alikuwa anahangaika kwa kutafutia na kukulisha pia kwa nyumba. Jamani, vitu vingine duniani hapa ni vya huzuni sana. By the way, to be truthful. The mother in many cases previous to the labor, to the birth of her children, is permitted to toil early and late. Kwamba mama kabla ya kuzaa mtoto wakati mwingine huwa anapatiwa nafasi ya kufanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni kabisa. Sawa? Heating her blood, anachemsha nini? Damu yake. Sasa swali, matokeo ya damu iliyochemshwa ni nini? Matokeo ya damu iliyochemshwa ni nini? Tumeshazungumzia hiyo. Inakuwa nini? Chafu, sio? Ikishakuwa chafu kule kwa tumbo, mtoto anafanya nini? Anakula nini? Uchafu. Unazaa mtoto aliye na matatizo ya afya ya akili, afya ya mwili, afya ya tabia ya kiroho. Huyo ni mtoto gani ambao nimezaa? Kumbe mama yake alipokuwa mjamzito alienda Ekondo. And by the way, sio kwa ubaya. Kuna wengine ambao mko hapa mkiwa mjamzito bado kibarua mnaenda.
Yes,
Why?
Ni kwa sababu ya shida tu.
Shida shida tu. Sasa sikiza Daniel. Ndio maana tukasema hivi, before next time uongeze, jiulize, am I ready? Sasa sikiza. Naomba niseme hapa wazi kwa wazi. Nizime hii kitu kidogo. Wale ambao mko hapa, sawa? Jamani, usiwahi jaribu kuenda kinyume za hizi kanuni kwa sababu ya nini? Ya shida. Kumaanisha lazima umekaa ukajiuliza, nipo tayari, sipo nini? Sipo tayari. Kama haupo tayari, fanya kitu gani? No. So usije ukajipata uko kwa shamba kibarua na bado uko mjamzito miezi 9. Alafu unasema ni nini? Ni shida. Kama ni shida kwa hiyo wakati inamaanisha miezi 9 kabla ilikuwa bado ni nini? Ni shida. Ungesema hapana. Iwao yana abori swali. Rose mwaigure? Nasema no. Eh? Arakane. No. That's the answer. Sawa? Mama Soro? No. Sawa? No. Reverend? No. Hiyo mambo ya kwamba unafanya kibarua ukiwa mjamzito kwamba nje chuma. Achana nayo. Sawa?
Yes.
Utazeeka mapema.
Niko
Naona nangere kwa basalia. Kali wewe nani? Mama ananipima. Okay. Anasema wanaruhusiwa kufanya hivyo hadi damu inachemka. Alafu anasema her burdens and cares are solemnly lessened, kwamba mizigo yake na matatizo yake haipunguzwi. And that period which should be to her of all others a time of what? Rest. Kwa hivyo mama akiwa mjamzito ni wakati wake wa
Pumzika.
Oho! Mmewahi pumzika mkiwa mjamzito? Magerani.
Wanasema wamama wachoki.
Mama hawachoki. Hivyo ndio mliambiwa. Mama hawachoki. Yeah. And by the way, unajua hebu niachana na hiyo maneno. Twende mbele. So anasema ni wakati wa kupumzika, is one of fatigue, ni wakati wa kuwa ambao mtu amekuwa na hali ya kuchoka, sadness, huzuni, gloom, kuwa umekuwa mtu ambao umeishiwa, by too great exertion on her part, kwa ajili ya kujilazimisha kwa sehemu yake, she deprives her offspring of what? Of that nutrition which nature has provided for it. Now sikiza vizuri.
Mama wakati wowote amejilazimisha kufanya kitu ambacho hafai kukifanya akiwa mjamzito, amenyang'anya mtoto akiwa wapi? Kwa tumbo, utalipa. Yaani hata kama nimwambie mama wajawazito, mtalipa. Mtalipa wapi? Hospitali. Daniel nguakalori. That's simple. Kama alibeba mizigo kwa tumbo miezi 6, au kusaidia kibarua alikuwa anaenda, au kunashughulika, utalipa. Kwa hospitali utalipa. Sababu ile chakula ambayo mtu alifaa kuwa kule kwa tumbo, alimnyang'anya aenda nayo wapi? Kibarua, utailipa. Utazaa mtu ambaye amepungukiwa. Kwa school fees utalipa. Kwa nini? Utazaa mtoto ambaye ni kichwa ngumu, na si kichwa ngumu, yani si kichwa ngumu, ni mzito kuelewa. Unalipa school fees lakini ongee, anarudia rudia tu. Zito kabisa ingi. Kwa nini? Mama chakula aliyokuwa anafaa isaidie mtoto mwenye kudevelop akili, aliingia nayo wapi? Kwa Wycliffe Ekonda. Utalipa kwa school fees. Utailipa kitabia. Unaambia mtoto kwamba hii tabia ni mbaya, asikii. Hii ni mbaya, asikii, na kuangalia tu hivi. Huyu mzee anasema kitu gani? Utalipa. Utaongea, utachoka, utakufa ukiwa unaongea, utalipa. Sasa ni gani rahisi Makori? Job, ni gani rahisi? Ni ushughulike mapema kabla duniani ama ni baadaye?
Mapema.
Eh? Shughulika mapema. Ikuwe rahisi mara 10 kwako. Okay? Alafu anasema kwa hivyo wakati, kumbuka tumesema hivi, kumbuka mama akiwa mjamzito anahitaji chakula mara ngapi? Mbili. Simaanishi amount, yani wingi, namaanisha quality ya chakula mara ngapi? Mbili. Yake na nani? Yule mtoto, sio? So hiyo chakula ambayo umempea, ukimlazimisha pia afanye kazi zaidi, ile chakula ya pili iliyofaa kuwa ya mtoto ndio anaenda kutumia kufanya hiyo kazi ya ziada, sio? Kumaanisha mtoto atazaliwa akiwa na upungufu, sawa? Ndio maana wengine wetu tumezaa watoto ambao hawaelewi shuleni, ndo maana yake ya sentensi yangu sasa. Yaani mtoto wangu hawezagi mambo ya shule. Yaani yeye hawezi hiyo. Mpe ng'ombe afanye nini? Achunge. Hiyo ni matokeo ya kusumbua mama akiwa nini? Mjamzito. Okay? Ya pili, anapokuwa akiwa anang'ang'ana hapo kwa shamba. Hello kidogo. Mtu anapokuwa anang'ang'ana hapo kwa shamba, damu inachemka chemuki. Haya. Mtoto anakula hiyo damu, akula hiyo damu. Okay, utalipa. Alafu anasema, and by eating her own blood, she imparts it to a bad quality of blood. Anapatia yule mtoto damu iliyo mbaya. The offspring is robbed of its vitality. Yule mtoto akiwa tumboni amenyang'anywa nguvu zake. Robbed of physical, sikiza vizuri. Amenyang'anywa nini? Tabia, maisha kama ni nini ya physical? Wewe kelele kwa nyuma. Robbed of his physical, physical ni nini? Maisha yake ya nini? Ya mwili. Amenyang'anywa nguvu zake za mwili and mental strength, na nguvu za nini? Wangapi ambao mna shida ya watoto kusoma kuelewa shuleni? Usiinue mkono juu, sababu najua mnaweza kuwa mko hapa. Unaongeaga nyumbani na mtoto unamwambia 1 plus 1 baba. Rudia 2. Unamwambia 2. Unarudia leo, kesho, kesho kutwa haijawahi ingia. Unalipa nini? Deni. Sawa? Physically and what? Mentally. Sasa sikiza vizuri. Huyo mtoto anapotusiwa shule kwamba wewe ni stupid, nani amemfanyia hiyo atusiwe? Mzazi. Anapokuwa anajidharau kwamba mimi mbona sielewi, hiyo uchungu yote ya mtoto nani anachukua? Wewe ndio uliyemnyang'anya. Mwagigura baka kamera. Kwa hivyo msinyang'anye watoto nguvu zao kupitia mama zao. Shughulikia mke wako akiwa mjamzito, mshughulikie. Kwa hivyo mwanamume kuzalisha, kuweka mbegu sio responsibility peke yake, ni kulinda huyo mtoto ambaye umezalisha hapo ndani ya hiyo tumbo. Mungu awabariki.
Amen.
Nani ako na swali?
Mwalimu, kwani imesemekana kufikia hapo huyo mwanamke atazaa mtoto akiwa hivyo na nitalipa.
Yes.
Sasa hii mwanamke
Mwenyewe ni yule hataki kuacha kwenda kwa shamba.
Hey!
Yaani yeye kazi yake ni kuenda, hata kama hakuna nguvu, yeye anaenda kutengenezea rabwani huko.
Sasa nikwambie, tunapozungumzia mama kazi yake asifanye kazi, tumaanishi akae. Ni tofauti sasa. Hatumaanishi sasa ni kukaa kwa kiti na remote. Sawa? Hiyo si point. Sababu nao ukikaa hivyo utaenda kupigwa kisu. Unaelewa? Ni kumaanisha kazi yake ipunguzwe. Anaweza enda kiti chake apalilie kama anasikia, afanye exercise, sawa? Lakini hiyo haimaanishi afanye kazi sawa sawa alivyokuwa anafanya akiwa kabla hajachukua mimba. Kwa hivyo yuko uhuru kujishughulisha, ndiposa pia akienda kujifungua isiwe nini? Shida, sawa? Ajitume nyumbani, sio? Akuwe busy, akuwe active. Lakini shughuli zake zipunguzwe kwa kiwango anaoweza. Kwa hivyo inamaanisha hivi, hauwezi tarajia mwanamke mjamzito umwambie asiende kibarua alazimishe kama unampatia pesa, anaenda kufanya nini? Eh? Hebu tujaribu, si wako hapo wote sasa hivi? Tujaribu, si wako hapo, tuulize swali. Sasa wale ambao ni wanawake ambao mko hapa sasa, tukianzia mama Kiarana kule nyuma. Mzee anakupatia kila kitu, kama ni ya sukari, ya mafuta, ya makia kujipaka, kila kitu nakupatia, mpaka shopping ya mtoto ambaye hajazaliwa nakupatia. Akikwambia usiende kibarua utaenda? Utaenda kibarua? Ameshakataa ataenda. Wewe utaenda? Ameshakataa. Sasa hapo inamaanisha hivi, kuna mahali kuna shida. Ukimwambia asiende alafu anaenda, kuna shida mahali. Ndio mafuta kwa sukari akafanya nini?
Akaenda kutafuta.
Akako ameenda kutafuta.
Sasa utalipa.
Ehe. Ama ni hivi, si hivyo tu. Kama unaamini ya kwamba umeweka mtu mwanamke mjamzito, sio? So wewe jua hivi, chote anachokuwa anahitaji ni mgongo wa nani?
Umpatie.
Wewe unampatia. Jamani, unaambia Rose kwamba Rose, sasa wewe umekuwa mjamzito, usijisumbue sana. Wewe fanya tu, palilia sukuma yako hapa nje, nyingine nitakuleta katae. Ah, si niko sure, niko hata kabla aseme niko sure atakataa.
Lakini sasa kama tulilala njaa, mbona tusiamue tuende kibarua na
Sasa sikiza. Kama umelala njaa, eh? Sasa sikiza, turudi kwa ile point yetu ya kwanza sasa. Kama umelala njaa, kwa nini mlianza mara ya kwanza kuweka hiyo mimba? Ndio swali la
La kwanza.
Tulikuwa tumejipanga vizuri, imeisha katikati.
Ah, sasa ni bahati mbaya. Hiyo tunaweza kubali. Lakini nasema hivi, kama umelala njaa leo na uko mjamzito, so kesho tena kwenye makaa, tupige makaa. Swali ni hili, wewe kwenye akili yako mbona mlilala mara ya kwanza mkapata mtoto? Hiyo ndio makosa ya kwanza. Sawa?
Sawa.
Nani ako na swali lingine? Eh? Nani ako na swali? Lakini mama, maisha yamekuwa rahisi, sio? Ubaya wengine wenu washasikia hiyo kitabu imeenda huko. Unakaraa kuona ni wapi?
Mwalimu, sasa sisi ambao sasa tushaogelea maji sasa yamekuwa mekundu, si ndio?
Eh. Mm.
Sasa hawa watoto tushawapata.
Mhm.
Hivyo vyakula tulisakula, tulisafanya nini, akili imekuwa mzito, tutawasaidiaje?
Itakuwa ngumu, lakini sio kumaanisha haiwezekani. Yaani watu wanasema ya kwamba vitu vingine huwa vinakuwa rahisi unapofanya inavyostahili. Kumaanisha ijapokuwa unaweza kuwa na matukio na mafanikio, lakini itahitaji subira. Sio? Kumaanisha sasa ni kuanza kurekebisha baada ya kwamba tumeshaingia kwenye ndoa. Sasa ndio hawa watoto tunarekebisha aje? So tuanze kurekebisha kwa kuanza kujifunza kwa nyuma, kuondoa vitu visivyostahili kwa vyakula na kujifunza kukula vizuri, kujifunza kujinyima kwa nyumba, taratibu taratibu. Itachukua muda, na kukiwa na subira unaweza ona nini? Matukio. Yes. Lakini itakuwa ni kazi. Yaani haitakuwa rahisi, lakini inawezekana. Yes. Na isipowezekana pia unajua ni kwa nini ushachelewa. And by the way, unajua kuna wakati ambao inakuwa kitu unafanya umechelewa. Of course. Kuna wakati ambao umechelewa, yani huwezi fanya chochote. So kama ni wa kurekebika, atafanya nini? Atarekebika. Kama umeshachelewa, then unaomba Mungu unisamehe sababu nilishafanya nini?
Nishakosea. Yeah. Na huwa nasema hivi, hatua ya kwanza kama mzazi ni kuomba pole. Huwa nasema hiyo ndio hatua ya kwanza. Assume umelea mtoto kwenye njia hii, kwa mfano ya mavazi, alafu umegundua kwamba haikuwa inastahili. Wewe ndio umemlea, sio? Unapoenda kumwambia hii haistahili, haufai kumwambia hii haistahili. Unafaa kwanza namba moja umwambie, mwanangu, niko nini? Niko pole, kwa maana sikuwa nafanya nini? Sikuwa najua nilikuingisha katika maisha ambayo hayafai, naomba unisamehe. Lakini mwanangu, naomba ujue sasa kuanzia leo njia sahihi ni gani? Ni hii. Kuna rafiki yangu mmoja, simtaji jina sababu labda nikimtaja jina ataenda kusikia video hii baadaye. Binti akaniambia siku moja ya kwamba unajua, wacha nikwambie Wycliffe, maisha yote niliyokuwa nayajua ni haya. Mama ndiye aliyeniingisha kwenye maisha haya. Mama ndiye aliyekuwa anatunulia vitu hivi. Alafu anatuambia tutoke pale. Mimi sikujua maisha mengine isipokuwa hawa aliyonipatia, alinikosea na ni kweli. Kwa hivyo kama mama, kama umeshaingisha mtoto kwenye maisha fulani, kabla umtoe lazima umwambie pole, sikufanya nini? Sikufahamu. Na umwambie njia sahihi ni hii, na uombe Mungu amsaidie aifuate. Itakuwa ni kazi ngumu, lakini kuwe na subira kufanya nini? Kungojea. Sasa usianze kulazimisha mtoto kwamba sasa tuende hapa na wewe umeshamuingisha hapa. Yes. So ni kuwa patient. Nani ako na la kumalizia tunapofunga ibada yetu? Nani ako na la kuongeza ama la kumalizia? So Mungu atusaidie tujue hivi. Ninaongea hapa sababu wengi wetu tulio hapa ndani.